Hujambo na karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Oktoba 31 mwaka 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Emma Grafa. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili katika siku ya hii leo, huku habari kubwa siku ya hii leo ikiwa ni mvulana wa miaka 17 adaiwa kuua mwenzake kisa wivu wa mapenzi. Habari hii ni ya jana kutoka hapa hapa jijini Mwanza, ambapo kijana wa umri wa miaka 17, hajafikisha bado 18, ni miaka 17, amemuua mwenzake kisa wivu wa mapenzi. Polisi mkoani Mwanza inamshikilia Amos Mwita mwenye umri wa miaka 17 kwa tuhuma za kumuua Danieli Kisire mwenye umri wa miaka 18, chanzo kikidaiwa wivu wa mapenzi. Utashangaa mtazamaji, huyu wa miaka 18 ambaye huenda amefika umri wa kuwa na mapenzi ndiye ambaye ameuawa na kijana wa miaka 17 ambaye bado hata taifa halitambui kwamba tayari anaingia kwenye masuala ya mapenzi. Utashangaa mambo hayo kutoka hapa jijini Mwanza. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa zigo la madeni, wabunge wabadilisha madeni ambayo serikali inadaiwa, wataka mkakati wa kuyalipa. Lakini madiwani na wabunge CCM walivyotibua kura za maoni. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Twende pia habari picha hapa, kuna yule dereva wa gari la Nyehunge ambaye alisababisha ajali wiki iliyopita. Kuna habari picha hapa, tayari amesomewa mashtaka 64 na yuko chini ya uangalizi wa polisi kutokana na kukosa dhamana kwa sababu ya masharti ya dhamana. Na habari hii tulikuletea siku ya jana na mwanasheria alipata kuzungumzia kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hivyo search tu hapa katika ukurasa huu wa VOT Media utapata kuipata habari hiyo, upate ufafanuzi zaidi kwa nini ni makosa 64. Huu hapa wosia aliyowacha Jenerali Musuguri, utaukuta vyema kunako ukurasa wa 3. Simulizi kwenye harakati kusaka mali migodini, habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16 gazeti Mwananchi. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa serikali yaita wadau gharama bima ya afya, yataka ubunifu vyanzo mapato, wa Tanzania wajiandae. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 7. Mganga wa kienyeji jela miaka 30 kwa kuoa mtoto. Habari pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Mganga wa kienyeji ameoa mtoto, hivyo amefikishwa jela na atakuwepo huko jela kwa miaka 30. Hatari sana waganga wa kienyeji. Habari hii ipo katika ukurasa wa 7. Dachi ateuliwa mkurugenzi mtendaji TSN, lakini tume aua mume aua mke watoto wafa wakiogelea. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Sarakikya asifu uzalendo wa Musuguri, ataja sifa zake nyingi, aeleza alivyopokea na Twalipo. Lakini da kumwaga kesho, JK awapa pole Samia, JWTZ wao pia wazungumza. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa polisi yajivunia kudhibiti uhalifu ziwa Tanganyika, ni ya uhalifu wa kutumia silaha uliozorotesha shughuli za maendeleo. Lakini DCP Msichela aanika siri ya mafanikio hayo makubwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Askofu mstaafu aridhishwa na uongozi wa Rais Samia. Kijana miaka 17 atuhumiwa kuua kisa mapenzi ya binti wa miaka 14. Habari hii pia tulikusomea vyema kunako ukurasa wa 4, utaisoma pia vyema katika gazeti hili Majira. Lakini ukiachana na habari hiyo, ni kamati ya gazeti Uhuru ukweli daima, miaka 63 ya uhuru, lakini bima ya afya, waziri mkuu ahimiza ushirikiano kufanikisha. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2. Lakini wasomi wadau wafichua siri ufaulu darasa la 7. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3.
Lakini Taifa Stars wapewa mbinu za kibabe kuipasua Sudan. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 23. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti wa Machinga siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa bima ya afya kwa wote yaiva, Majaliwa atoa wito kwa washirika wa maendeleo kushirikiana na serikali ili kuimarisha mfumo wa huduma. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Asema serikali imechukua hatua ikiwamo kuongeza bajeti ya sekta ya afya. Miradi 77 inaendelea kutekelezwa na TANROADS. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. TASAF UNICEF wazindua mpango kustawisha maisha kaya masikini. Habari pia utaisoma vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamati ya gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa REA yafikisha umeme kwa wananchi 2400 Njombe. Zaidi ya shilingi bilioni 80 zimetumika mradi wa REA Njombe. Wananchi watakiwa kutunza vyanzo vya maji, lakini REA kuwawezesha waendelezaji wadogo wa umeme kutoa huduma. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Lakini serikali kushirikiana na wadau mpango wa bima ya afya kwa wote. Amesema hayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoka kule Ruangwa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo, tuhitimishe ngwe hii kwa kudurusu gazeti Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa Yanga yashusha striker mpya, yakimbilia TFF kudai point, lakini kijiwe cha salamu. Habari utaisoma vyema kunako kurasa wa 14. Arteta Amorim ubaya ubwela. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Simba hii ubingwa upo, Garincha afichua siri. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 10. Ripoti maalum Simba Yanga zinavyopigwa. Habari picha hapa kuna jezi zimekamatwa hapa na polisi, lakini pia yupo Ali Kamwe pia yeye ameshika jezi za Simba na Yanga ambazo ni feki, hivyo wanapigwa kupitia jezi feki. Ligi kuu leo Alhamisi, KMC na Namungo saa 10 jioni, KMC Complex. Habari pia utaisoma vyema kunako gazeti hili Mwanaspoti. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Emma Grafa. Ahlan wa sahlan wa badu wa katabahu fakir. Tunayuka huku tukiweseka kiwenda wazimu chao.